Jumuiya ya Afrika Mashariki imekaza kamba juhudi za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ambayo yanasambazwa katika nchi hizo kupitia madereva wa masafa marefu. Kuanzia sasa, kando na kupimwa saa 48 kabla ya safari, madereva na utingo watafanyiwa ukaguzi katika vituo kadhaa wakati wa safari zao. Haya yanajiri huku taifa likinakili visa vingine 23 vya virusi vya korona na vifo viwili. Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Baada ya madereva zaidi ya wanne kutoka Kenya kupatikana na virusi vya korona, wengine wao wakiwa katika nchi jirani ya Uganda, nchi za Afrika Mashariki zimetoa mwongozo wa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu.
We are required then that if you are traveling from Uganda with your truck, upon arrival at the border, you are supposed also to present a certificate from the country that you started your journey. As long as that certificate is within 14 days, it will be taken as valid. However, we shall still take another sample for verification.
Daktari Francis Kuria, ambaye ni msimamizi wa kitengo cha afya ya umma katika Wizara ya Afya, akidokeza kuwa kando na vipimo kutoka maeneo wanapoanzia safari, madereva watachunguzwa wakati wa safari zao na kuwa watatakiwa kutoa cheti cha kuonyesha kuwa wamepimwa.
And you shall travel with your attestation along the transport corridor, and it will be checked along certain checkpoints.
Ikiwa safari yako itaanzia kaunti ya Mombasa, basi utapimwa katika kituo cha afya cha manispaa Miritini. Ikiwa utakuwa Nairobi, kituo cha afya cha Lady North na kliniki ya South B itakufaa. Hospitali ya kaunti ya Ahero itatumika kama eneo la kupima kaunti ya Kisumu. Ikiwa utakuwa Migori, basi utakwenda hospitali ya rufaa ya Migori. Eneo la Eldoret, hospitali ya rufaa ya Moi itatumika, au unaweza kupiga simu na wahudumu wa afya watakuja uliko. Ukiwa Nakuru, hospitali ya Nakuru na hospitali ya Naivasha zitatumika, na ukiwa Kilifi, chuo cha mafunzo ya KMTC kitakuwa na wahudumu wa afya wa kuchukua sampuli. Safari ikianzia Kwale, dereva atapimwa katika hospitali ya kaunti Kwale, hospitali ya rufaa Msambweni au hospitali ya Kinango. Ukiwa Machakos, kutakuwa na eneo lililotengwa Mlolongo. Katika kaunti ya Wajir, hospitali ya kaunti hiyo itatumika, na ukiwa kule Marsabit, sampuli zako zitachukuliwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo. Katika maelezo yatakayochapishwa hapo kesho, pia madereva na taniboi wao watatakiwa kulala katika maeneo spesheli ambapo kuna wahudumu wa afya waliopewa mafunzo watakaowachunguza ikiwa yeyote ataambukizwa ugonjwa wa COVID-19 akiwa safarini.
The designated stopover that we have managed to get so far for the truck drivers traveling along the Busia-Mombasa Road, we have a point in Busia, Gilgil, Mlolongo, and Mariakani. Have been approached and have negotiated rates for you for your self-quarantine. You shall not use any other facility beyond this.
Dereva akifika kwenye mpaka, sampuli zake zitachukuliwa upya, na ikiwa atapatikana na virusi hivyo, atafikishwa eneo la karantini au eneo lililotengewa matibabu.
It is very important that the port health officers at the border points have been urged to increase their vigilance, and surveillance is at an all high level within these border points.
Huku vita dhidi ya korona vikiimarishwa, idadi ya maambukizi nchini iliongezeka hadi 672 baada ya visa 23 kuthibitishwa. Kati yazo ni 12 kutoka Mombasa, 6 Mandera, 4 Nairobi na 1 Kajiado. Watu wengine 32 walipata nafuu huku wengine wawili wakiaga kutokana na virusi hivyo. Virusi vya korona vikiendelea kusambaa, uamuzi wa baadhi ya Wakenya kupuuza maagizo ya serikali ni kana kwamba kuweka petroli kwenye moto, serikali ikiwataka Wakenya kufuata maelezo hayo ili kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.